الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول أيضا: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wal asri, na apa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wanadamu wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau, na wakahusiana, bilhaqi, kutenda ya haki, watawasau, na wakahusiana bisabri, kusubiri. Mwenyezi Mungu hapa ametubainia kuwa illa alladhina amanu, wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini. Bila shaka tumenadiwa mwanzo katika Ramadhani ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na katika sura hii twaambiwa wote wako katika hasara isipokuwa walioamini, bimaana ya kuwa wale walioitikia mwito wa Mola wao waliponadiwa nyinyi mlioamini wenye daraja ya imani wakamuitikia Mungu, basi Mwenyezi Mungu ndiyo hapa anatuambia kuwa isipokuwa walioamini hawako katika hasara, bimaana ya kuwa wale ambao walinadiwa hawakuitikia, hawakuibeba imani, bado wamebakia kule katika hasara. Ndipo hapa Mwenyezi Mungu akatumia adatul istithna, kivua mbali katika lugha, neno la kutoa neno nyingine kando au kutoa watu aina nyingine kando, akatumia illa alladhina amanu, isipokuwa ambao wameamini. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakahusiana kufanya haki na wakahusiana kusubiri. Bila shaka katika aya ile ambayo Mwenyezi Mungu alizungumzia watu katika Ramadhani, enyi mlioamini, mkiangalia yale maneno ya Mwenyezi Mungu anayozungumza kuieleza Ramadhani, alisema ayyaman ma'dudat, siku kidogo za kuhisabika.
Sasa mwanadamu aliyeghafilika na hizi siku, hakughafilika na siku peke yake, ameghafilika na pumzi zake. Wewe ambaye ulielewa ayyama maaduda kisha ukazipuza, basi ujue anfasuka maaduda, basi pumzi zako pia ni chache, ni zenye kuhesabiwa. Wewe uliyepuza ayyama maaduda, jua kadhalika ayyamuka maaduda, siku zako pia ni kidogo. Wewe uliyeghafilika na ayyama maaduda za Ramadhani, pia jua ya kuwa shuhuruka maaduda, miezi yako ni michache iliyohesabiwa. Wewe uliyeghafilika na ayyama maaduda, siku kidogo hizi za Ramadhani, jua pia awamuka maaduda, miaka yako ni kidogo. Kama zilivyopita hizi huzipati tena, na pumzi ambazo zimepita hutozipata tena, na zile ambazo zitakuwa zako za mwisho, hata ukiziomba uongezewe hutaongezewa. Ndipo hapa majuto kwa walioingiliwa na Ramadhani wakawa hawakuchuma chochote, wana majuto makubwa hivi sasa. Kila ambaye ameingiliwa na Ramadhani mpaka Ramadhani kumalizika akawa yeye hana alichochuma, wallahi anajuta, kwa sababu akijiangalia yeye hakuzidi kitu, na akimwangalia mwenzake yuko na anamtarajia yule mwenzake kwamba Mwenyezi Mungu amempa mambo mazuri, yandam. Na akijiangalia hali yake pia yeye ajiona yuko tofauti na mwenzake aliyefunga, amuona mwenzake ana hali nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembadilisha. Kwa hivyo kujuta kwa mtu akimaliza maisha ni kama hivi sasa atakayejuta kwa kumalizika Ramadhani kwa kuwa hakufanya kitu. Kwanza tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamwambia khaba wa khasira, ametoka patupu na akahasirika. Aliyesema maneno haya ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man la yakdhibu, ambaye hasemi urongo, wala yuhibbu alkadhiba, wala hapendi urongo, walam yurkhis li ahadin kadhiba, wala hakumruhusu yoyote aseme urongo. Akatwambia khaba, ametoka patupu. Kwa hivyo atuambie ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khasira, na akahasirika. Yupi? Yule aliyeingiliwa na Ramadhani, man dakhala alayhi Ramadhan, aliyeingiliwa na Ramadhan falam yughfar lahu, na akawa hakusamehewa. Ni vipi? Ni kwamba imeingia hukushughulika na tauba wewe, imeingia hukushughulika na qiyam, imeingia hukushughulika na sadaka, imeingia hukushughulika na ilmu. Uliingia katika ndani ya Ramadhani, ambacho ulikuwa nacho wewe ni lahwun wa la'bun, ni pumbao na mchezo. Ulipokuwa katika hali kama hiyo, au ukiwa katika hali kama hiyo ndani ya Ramadhani, ndiye wewe sasa unayezungumziwa na Mtume, khaba wa hasira, ametoka patupu na akahasirika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemletea fursa allati la tuawad, fursa ambayo haipatikani badala yake, kwa sababu lazima uwe na hakika wewe pengine kuwa utaifikia Ramadhani nyingine, lakini hakuna yoyote mwenye hakika ya kuifikia Ramadhani nyingine.
Sasa unabakia na majuto na pengine kumwomba Mungu, basi ikiwa kuna Ramadhani yaja nyingine kabla ya kiyama, Mungu nibakishe na mimi. Lakini utakuwa nayo vipi ikiwa hii haikukubeba kukuweka katika imani, ikiwa hii haikukubeba kukuweka katika takwa? Bila shaka ndiyo wazidi kudidimia. Na sasa unachokitamani ni uipate ile fursa, kuipata tena ni mpaka Ramadhani nyingine ije, na hakuna uhakika. Ndiyo sasa majuto yako ni kama majuto ya aliyekufa akisema rabbirji'un, niregesheni, la'alli a'malu saliha fima taraktu, henda mimi nikafanya mazuri kwa yale ambayo nimeyaacha. Wa aina hadhihi alfursa, basi iko wapi hii unayoiomba? Iko wapi? Na majawabu utakayopewa siku hiyo ni majawabu ya mkato tena mazito. Alam takun ta'tik, haikuwa inakujia wewe au haikuwa zinawajia nyinyi? Alam takun ta'tikum ayatuna, hazikuwa zinawajia nyinyi aya zetu, haikuwa inakujia wewe aya yetu. Fastakbarta, ukafanya kiburi. Kila msikiti wa nadi, jamani, la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, wewe ukawa wajitia huzisikii. Fastakbarta, ukafanya kibri. Hakuna tena fursa kama hiyo, hutoipata tena. Aambiwa mwanadamu huyu anayeomba apewe tena nafasi, aregeshewe. Na huwezi hivi sasa kumwambia Mwenyezi Mungu irewind Ramadhani. Ni mpango wako huu, ni mpango wa Mungu. Fuata mpango wa Mungu. Mwenyezi Mungu mpango wake ni Ramadhani ikimalizika inakuja Shawwal. Ni Ramadhani nafasi yako ya kukusafisha, ni Ramadhani ya kukuweka wewe msafi, ni Ramadhani ya kukupa hakikisho ukiwa umeifunga imana wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hiyo ndiyo fursa uliyoipewa mwezi mzima hukuelika. Wewe usitumai kwamba ati waweza kufanyiwa rewind hii Shawwal ibadilishwe ilete tena Ramadhani. Hakuna Ramadhani double. Kisha fursa nyingine aliyokupa ya thamani ndani ya Ramadhani, akakupa usiku usokuwa na kifani katika usiku zote zilizopo, ambazo hata ukafanya amali sampuli gani huwezi ufikia usiku kama ule. Wewe ukaupuuza usiku ule, wewe ukauona si lolote si chochote usiku ule, ambao ilikuwa ni ofa aliyoitoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake wenye kumfahamu na wenye kumsikiliza. Waliomfahamu wakamsikiliza wakaipata ofa ile kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu pengine wangojea ajali yao tu, Mwenyezi Mungu ashawasamehe moja kwa moja kwa kuwa ofa amewahakikishia wameipata. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hao waliorejistiwa katika ofa hiyo, tuwe ndani na sisi. Je, ikiwa wewe ofa hii hukuipata, na pengine katika ajali zako ni wewe usifikie Ramadhani nyingine, watarajia nini? Bila shaka matarajio yako yatakuwa ni mabaya. Ndugu Muislamu, tukae tukijua pia sisi tuliokuwa tumejiona ndani ya ibada na tukiwa na tamaa ya kusamehewa, hatuna njia ya kusema kishapita kipindi sasa watani relax. Hilo tulielewe.
Tusiwaangalie waliokuza peke yake, na tujiangalie sisi ambao tumekuwa tukijiona twafanya, basi tuwe na matumaini kwa tuliyoyafanya na tuunganishe kuendelea kufanya. Hivi ndivyo inavyotakikana. Tuelewane Waislamu, usione kwamba haya Ramadhani imepita, sadaka nimetoa, nimefuturisha, nimesimama usiku, nimeenda darasani, nimehitimu khitma kadhaa za Qur'ani, sasa watani relax. Hey baba, hakuna wakati wa kurelax. Wewe wataka kwenda kujutia wakati wako? Dakika yoyote uliyoikosea kuifanyia ibada utakwenda kulia ukiona zile dakika ambazo ulizifanyia ibada, malipo uliolipwa na ile moja uliyoitupa, utasema fanalek, mmepewa hizi kwa dakika kadhaa nilizozitumia, kwa miaka kadhaa niliyoitumia, kwa miezi kadhaa niliyoitumia, kwa masaa kadhaa niliyoyatumia. Je, yale niliyoyatupa ikiwa pia niliyatumia? Hapo sasa pia huwa ni majuto kwa mu'min kupoteza ile fursa. Kwa hivyo tusije tukaweka katika hesabu kuwa tumefanya Ramadhani palipobakia ni kupumzika. Haijaisha ibada. Fa inna ramadhana rahla, hakika Ramadhani imeenda, walakinna alibadata baqiya, lakini ibada bado imebakia. Ibada imebakia, ikiwa ni sala imebakia, ikiwa ni somo imebakia, ikiwa ni zaka zimebakia, ikiwa ni sadakati zimebakia, ikiwa ni silatu rahim imebakia, ikiwa ni watu kutangamana kufanya mambo ya maendeleo bado yamebakia. Tusije tukaungana Ramadhani tukaachana malantana, tusije tukapeana Ramadhani tukanyimana malamtana, tusije tukapendana Ramadhani tukateta malamtana. Sivyo, kaa ukijua kwamba hatuwezi kurelax au kuacha sasa kuendelea na zile kheri. Kheri ziendelee, kwa sababu zinapoendelea itakuwa ni dalili wazi ile Ramadhani tuliyoifunga na lile neno alolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ni kweli mumeifikia takwa, kwa sababu msukumo wake uliokuwa nao wa Ramadhani umesonga mbele na wewe waendelea kufanya khairi hatta yaati Ramadhanun akhara, mpaka ije Ramadhani nyingine. Hivi ndivyo inavyotakikana. Ndugu Muislamu, kaa ukijua wewe sio basi kusoma Qur'an, sio basi kuhitimu Qur'an, sio basi kujumuika malaika na wewe wanaendelea kujumuika maadamu wewe wayafanya uliokuwa ukiyafanya Ramadhani. Wa majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu, na hawatawahi kukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakisomeshana, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa utulivu unawateremkia. Kwa hivyo utulivu unateremka Ramadhani na utulivu unateremka malamtana. Tusianze kugura msikitini, tusiache kufanya itikafu, tukae tukijua msikiti ni ule ule, umebakia msikiti na wewe ni yule yule uliokuwa katika msikiti. Usijifanye wewe Ramadhani ni fulani na nje ya Ramadhani ni mtu mwingine. Wewe ni yule yule, hebu jifanye yule yule ambaye uliokuwa tatadharra, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu huchoka na kunyenyekewa na wewe? Kwa Kwani Mwenyezi Mungu hukinai akasema basi kufanyia ibada na wewe? Mwenyezi Mungu ingelikuwa yuwakinai kufanyia ibada na wewe, basi ukifikia miaka fulani angekwambia basi. Lakini hebu muangalie alivyosema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujie yaqin, kifo kikujie wewe, hapo ndiyo mwisho wa ibada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataka akuone wewe waendelea na ibada ila akhiri nafasika, mpaka mwisho wa pumzi yako. Hakukwambia nataka katika pumzi za Ramadhani peke yake, pumzi zako za mwisho Mwenyezi Mungu anazitaka. Kwa hivyo ubakie katika ibada. Na saha hii ningependa ifike kwa kila Muislamu, kwa kila mwenye imani, ajue kuwa yeye sio kwamba amemaliza ibada, ajue kuwa yeye ni yule yule, na ajue msikiti ni ule ule msikiti, na kama anavyoujua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, washuhuru ukhra lillahi subhanahu wa ta'ala, na miezi mingine pia ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo ulikuwa tati mubakiran fil masjid, kama ambavyo ulivyokuwa ukija msikitini mapema, kama ambavyo ulivyokuwa ukifanya swala yako ukiiswali kwa jamaa, uking'ang'ania jamaa, tafadhali jibidiishe na mwendo kama huo. Sufufu litakuna masjida liyakuna almasjid mumtalia, ili ubakie msikiti ukiwa umejaa, usije ukabakia msikiti kama mahame. Ni aibu kubwa ikiwa kwa kuingia mwezi mwingine au kwa kutoka Ramadhani, annasu yahjuruna almasajida, watu wakawa wanaihama misikiti. Tutakuwa ni watu tunaosema kivitendo vyetu kwamba Mungu wa Ramadhani na ibada yetu ya Ramadhani na juhudi yetu ya Ramadhani peke yake. Na kwa Muislamu si hivyo, wala hakuwa mtume hivyo, wala hawakuwa maswahaba wake hivyo, wala hawakuwa tabiina hivyo, wala tabi'i tabiina hawakuwa hivyo. Vipi sisi tuwe hivyo? Hatupaswi jamani. Ni nasaha naitoa moyoni na waomba muiweke nyoyoni ili tufaidike sote. Kama tulivyokuwa tunaijaza misikiti, tuendeleeni kujaza misikiti, litanzila albarakatu alaina, ili baraka ziteremke kwetu sisi, ili Mwenyezi Mungu atupe mazuri, pamoja na kuwa sisi huja tukaona kuna uzito wa maisha, kuna hivi na hivi. Hebu iangalie ni Ramadhani yalokuwa kila mmoja aiogopa kwa kusema maisha ya Kenya mazito, mambo yamebadilika. Kaifa sumta? Si tulisema ni mazito, lakini hebu jiulize, umeufungaje huu mwezi? Kuna siku umeshindwa kufuturu? Limadha? Ni kwa kuwa wewe uliingia katika hii ibada mutawakkilan ala Allah, ukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, basi sisi tutashindwa na ndege jamani? Mtume anapotwambia lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu ghimasa wa taruhu bitana. Lau mungekuwa nyinyi mwatawakkal kwa Mwenyezi Mungu kama wanavyotawakal ndege, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, engewaruzuku nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu, hutoka usubuhi katika viota vyao, ghimasa, vibembefu vitupu kabisa, hawana kitu. Wataruhu bitana, wakirudi wakiwa wamejaza vibembefu vyao.
Sasa angalia tulivyokuwa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ameturuzuku na tuliojaliwa kuyafanya tukayafanya. Ikiwa maisha tutaishi hivi, basi tutakuta miezi mingine yote tuko mfano wa ndege, hata tukiamka asubuhi na njaa, lakini ikifika jioni Mwenyezi Mungu ashatupa riziki zetu. Tuishini katika kutawakkal ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuifunga Ramadhani kama alivyotaka ifungwe, na atujalie tuishi nje ya Ramadhani kama ambavyo atakikana wanadamu waishi. Kwa hivyo tuishini hivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.